Kwa majina mimi ndio Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oya, oya, oya.
Heshima, mambo ya kuodho sasa kam content.
Oya, oya, oya. Watu wa one term tafadhali.
Si watu wa one term ni mwenzako hapa.
Wewe ni mtu wa tuta bwana. Si huyu ni mtu wa tuta. Nywele zote moja kuzoea
Asanteni sana. Kwa majina mimi ndio Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad, President ya vijana tujue gava. Vijana tujue gava. Vijana tujue gava. Vijana tujue gava. Asanteni sana. O, mimi nasimama kule Orera Ward na mimi najua nitashinda, na nimeona nguvu yangu ni mingi mpaka opponent wangu amechukua Sifuna ameenda kumkampenia huko. Mimi nitaenda na Wanga huko Nyawang'aya na tutamlemea, tutaenda huko juu Nyawang'aya pia ni Mluhya. Gladys Wanga, Wanga ni jina ya Kiluhya. Tutaenda huko tutamshinda. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, nimesikia mada imekuja hapa, mada ya magoons, na mimi nimeona Orengo, mtu mwenye ako na 92 years anaongelea mambo ya magoons. Wewe hakuna mwenye anaweza kupiga wewe, enda tu wewe, hatutaki uende na lawama ya mtu ati kijana ya mtu amekupiga mawe umekufa. Hapana, wewe tumekuachia tu Mungu, kwa sababu hospitali yetu ya Siaya hujatujengea. Wacha hiyo ikumalize. Yes, hiyo tu juu umetoroka chama ya Raila Amolo Odinga. Saa hiyo Orengo anaenda Mount Western, anasema chama ya Raila Amolo Odinga imeisha. Wacha hiyo ndio ikumalize. Sisi Wajaluo msipige Orengo. Mimi ingekuwa ni nia yangu, kama kuna magunzi Kenya kweli, amungefuata watu wao. Guni moja angetoka tu naende tu Orengo, ngumi kwa kifua, atu atu atu. Lakini juu Orengo ni mzee sana, juu Orengo ni mzee sana, msimfanyie mzee wa mtu hivyo, muachie Mungu, Mungu adili na yeye. Na nimeona mapolisi wa Homa Bay wamesema, county government ya Homa Bay wamesema ya kwamba uwanja yenye walikuwa wanataka kubook hiyo siku wamama wanacheza ball kwa hiyo uwanja. So Orengo hana uwanja, na mimi naomba Mama Gladys Wanga, hiyo siku Orengo akikuja na ndege pa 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 pa, wewe chukua tu leso lala hapo kwa nini? Kwa hiyo uwanja. Wanga amesema vizuri sana. Hiyo siku soko ya Homa Bay inapelekwa kwa hiyo uwanja yenye walikuwa wanataka kwenda. Mandizi zitakuwa zinauzwa hapo, maviazi zitakuwa zinauzwa huko. So hakuna mahali watalala. Hao watu watakuwa wanatembea kwa barabara, na kwa barabara ile kitu zitakuwa zinapita juu ya gari yenye sijui majina zao. Mimi hizo sitaki kusema. Kwa hivyo mimi nataka kuongelea hivi, nataka kusema hivi Mr. Speaker, mimi kitu ambayo imefanya nikuja niseme hapa ni mambo ya numbers yenye IEBC imetoa. Umejua sisi tumezoeana kusikia ati yo kuna slogan tumeuziwa hapa na watu wa nini wa Kidhomo. Wametuuzia ati yo Mjaluo hana numbers, Mjaluo apigange kura, wanasindikizanga Raila kwa polling station alafu wanarudi na Raila. Tukaambiwa Wajaluo wanalalaga na kura zao Nairobi. Round hii Othakong, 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 unajua kazi yako. Congratulations Othakong. Chairman wa IEBC anaitwa Othakong. Anaitwa nini? Ethekon. Ethekon. Ethekon anajua kazi yake kabisa. Anajua ethanol, anajua kazi yake. Anajua kazi yake sana. Kwa sababu saa hii nimesikia ethanol ametoa numbers. Ethanol amesema ati Wakalenjin wako wengi wenye wameregister ID kura 4 million sijui 5 million, followed by Kikuyu. Kikuyu sasa hii wametushinda na 1 million, alafu Wajaluo number 2, alafu Waluhya number 3. Na juzi Duale ametufundisha akatuambia wamejaribu kuongeza kura Mount Kenya, imeshindikana. Saa hii kura ya Mount Kenya saa hii wako mbele yetu na 1 million. Na ujuzi Duale akatuambia ya kwamba ukitoa kura ya Wajaluo wenye wanafanya panel beating hapa Kiambu, kwa sababu Kiambu si nimebeba kura mingi Mount Kenya. Ukitoa namba ya Wajaluo wenye wanatengeneza magari pale panel beating, utoe kura ya Waluhya wenye wanalinda maboma pale, utoe namba, utoe kura ya Waluhya mashamba boy pale ndani, utoe namba ya Wakisii wenye wanachonga miwa pale ndani wenye wanauza avocado, utoe namba Ya Wakamba wenye wanauza dawa ya kulinda boma pale, dawa ya mapenzi, ukitoa hiyo pale, alafu kuja utoe ya Oria wenye wanauza mabuibui pale. Wakikuyu wako na kura yenye ifiki 2 milioni. Kwa hivyo nimesikia mtu anasema hapa ati Wakikuyu wako wengi. Kikuyu mgani ako wengi? Mjaluo mmoja kuna bibi saba. Ukipata Jaluo kuna bibi moja, huyu ni maskini ya kupindukia. Jaluo anaongeza bibi venye mali yake inaongezeka. Na Jaluo anapiga twins. Mluya anapiga twins. Kikuyu hawezi piga twins. Ana hata tumbo ya kubeba twins ana. Ana Kikuyu mwenye anaweza peana mimba ya twins hakuna. Wote wanafika hapa. Tumbo inafika huko, hawezi piga twin. Sisi Wajaluo tunapiga twin na Waluhya. Na hao Wakikuyu pia watu wanasemanga wako wengi. Wako wengi wapi na wametapakaa? Wengine wameshikwa huko Vietnam na dawa ya kulevya. Wengine wako huko Nyanza kwetu. Wanakuanga wengi sangapi? Kwa hivyo mimi naomba hivi, IEBC wamesema kufikia Disemba hii Kenya, IEBC imesema ati Wajaluo ndio sasa imelinda wenye wako na ID na wana kura. Waluhya pia. Kwa hivyo kufikia Disemba, Kalenjin watakuwa number 1, Wajaluo number 2, Waluhya number 3. Waluhya nyinyi pia muharakishe. Alafu kuna kitu imenifurahisha. Kuna kitu imenifurahisha ati Kikuyu anakuja hapa kusema ati yo Wajaluo wanachukuanga ID kura wanalala nayo Nairobi waende kupiga kura. Mimi naambia William Samoei Ruto, hii mambo ya kura ikishaisha tu hivi, tuma Otakong akuje hapa Nairobi. Sisi Wajaluo tutachukua ID zetu tupee ethanol kwa Uhuru Park. Apande nayo ndege hiyo siku ya kupenda kura aende tupigie. Nimesikia mtu anasema hapa mimi nataka kupea Ruto kura yangu hivyo. Nimesikia mtu amesema hapa ati sijui Wajaluo sijui wananga kura sijui hawaendi kupiga kura. Raundi tutakaa hapa na kura inapigwa Kisumu, kura yangu inapigwa Kisumu. Ethekon kuja chukua ID yangu. Uende upige kura yangu Kisumu. Na ukimaliza unatangazwa Migingo Island. Watu wana dance huko. Ruto anapewa msichana mwenye kuna mafurumbanya. Ni kudance na kusujudu. Kama hujui kuswim usitufuate huko. Kama uko na matako sita, jaribu kuje huko utajua kwa umbwa ni nini.